Sisi kuzuia CCM kuuza hii bandari, sitaki kusema tutaweza au hatutoweza, ila tunasema kwamba hata kama hatutaweza au hata kama tutaweza, lakini ni lazima tuonyeshe kwamba sisi Watanzania tupo. Tuonyeshe kwamba sisi Watanzania hatujalala, tunajua na tuna uchungu na mali zetu. Vita tumeianzisha, vita tunaendelea, whether tumewin au tumefail, lakini tumeonyesha kwamba tayari Watanzania tuko macho na tunajua mali zetu na tunazithamini, na hatujakiachia kikundi kidogo cha CCM kizitawale kwamba ni mali zao ambazo wenyewe wanazihold. Kwa watakuwa pia taarifa wamepata kwamba Watanzania wako macho na mali zao na wanazijua na wanazithamini. Sasa hivi tunaangalia vyombo vyote vya ulinzi sasa vyenyewe ndio vimekuwa sasa watetezi wa CCM. Maana mimi nilishawaambia kwamba mimi sioni serikali, mnavyoniambia sijui serikali Tanzania kuna serikali. Tanzania hamna serikali. Tanzania inaongozwa na CCM. Na CCM haipo, CCM ilishakufa. Hili ni jina tu la watu wachache ambao wameshikilia dhamana yote ya nchi, wamejipa vyeo, wamejipa pesa, wamejipa kila kitu, wanataka kuhold mali zote za Tanzania ziwe chini yao. Kwa wanatuongoza vile wanavyotaka, wenyewe ndo wanaamua tule nini, tulale vipi, wenyewe ndo wanaamua bei ya sukari iwe juu iwe chini, wenyewe ndo wanaamua bei za mafuta zipande au zishuke, tozo iwekwe, yani kila kitu wenyewe ndo wamekuwa wana control Tanzania kama vile ni nyumba zao na wake zao na watoto wao. Lakini lazima tuwape ujumbe kwamba pamoja na hayo yote hakuna jambo ambalo halina ukomo. Kila kitu kina ukomo, kwamba na sisi Watanzania tupo na hatujachoka. Pamoja kwamba tutapigana, either mtatushinda, either tutashinda, hatutaki kujua. Lakini ambacho tunajua ni kwamba tupo na tunapambania mali zetu, tunapambania urithi wa watoto wetu, kwa sababu hizi mali ambazo zingeuzwa from the beginning, wangeuza kina Mwalimu Nyerere ambao ndo baba wa taifa na hakuna ambaye angeweza kumhoji. Si wangeweza kufanya hivyo, lakini hawakuweza kufanya hivyo wala kuwekeza watu miaka yote hiyo, wala kuwapa watu wakijua kwamba kuna vizazi baada ya sisi vinaendelea kuwepo, kuna Watanzania baada ya sisi wanaendelea kuwepo, kwa watazihitaji hizi maliasili kwa ajili ya kuendeleza nchi yao. Lakini wenyewe kama sasa hivi wanaona kwamba ukomo wa Watanzania umeisha, labda sisi tunaishia hapa, ndio maana wanaona kwamba Watanzania hatuzihitaji hizi maliasili zetu, waamue kuchukua wampe Mwarabu miaka yote mpaka dunia sijui iumbwe upya. Sisi tunaambia kwamba Watanzania tutapambana nao, hatutajalisha tutashinda au tutashindwa, ila tutaendelea kupambana mpaka pale tutakapofikia mwisho, tukiwapa salamu kwamba Watanzania tupo na tunaendelea kuwa madefender wa hizi mali asili zetu, kwa sababu ni mali zetu sisi, sio za nchi nyingine. Hatutegemei aje mzungu, aje Mwarabu, aje sijui nini, aje kutusemea sisi. Tutasema sisi tukiwa ndani ya nchi yetu, wherever the case is. Kama wataamua watuue, wataamua watunyamazishe, hawawezi kuua Watanzania wote. Watakamata mawakili hawa, mawakili wengine watazaliwa. Watakamata wanaharakati, kama watatuzuru watatua, wanaharakati wengine watazaliwa, na wenyewe mwishoni wataondoka, wataziacha hizi mali, watakuja watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hatujalishi CCM wanavyo. Maana sasa hizi unaangalia kauli zao, nimeona mmoja hapo anaongea pumba kabisa, ni mpaka ni yani moyoni mpaka nikasikitika, nikasema hivi sisi je, mbona hata tunatia aibu eh? Tunatia hata yani hawa viongozi wanatia aibu, yani wanatudhalilisha Watanzania, like kwamba Watanzania sisi ni mazuzu, sisi Watanzania akili hatuna. Yani unawezaje ukaja kwa tuambia kwamba tunawahitaji Waarabu waje ili watusaidie kuchanganya damu eh? Yani, is that the point? Mwanaume unaweza ukasimama ukaongelea kitu kinachohusu bandari zetu, kinachohusu maisha, kinachohusu moyo wa Watanzania, maisha yetu, afu unakuja kuwapa wananchi hoja dhaifu like that. Kama unataka kuchanganya damu, si ujibebe wewe na familia yako uende huko Uarabuni ukachanganye damu huko. Tumekuambia Watanzania kwamba tunataka Mwarabu aje ili tuje kuchanganya damu eh? Yaani Watu wanaongea vitu ambavyo mpaka vinakusababisha Damaliani unajisikia uchungu, unaona kwamba hivi sisi wa Tanzania, hivi hawa watu wanatuchukuliaje? Hivi hawa watu wanatuonaje? Wanatuona kama Watanzania yani ni miti au sijui ni wanyama tuko pale, eh? Hatuna akili, hatuna ufahamu. Yani wamejiholdisha mali zetu, wameholdi nchi kiasi kwamba wanaona kwamba yani wanaweza wakaongea chochote muda wowote. Yani mtu anatoka huko na shiti zake ambazo hazina maana, anasimama kabisa kwenye public ya watu ambao tuna uchungu na nchi, ambao tunapambana, ambao watu wetu wanafungwa kila siku, ambao watu wetu wanalala magerezani, watu wetu hawana raha. Mtu unatembea huna amani, unawaza nikiongelea hivi kesho nitakuwa nimeitwa, kesho nitakuwa nimekamatwa, nimekuwa harassed. Alafu mtu anasimama tu, yani like kama anawadharau vile, anaongea ni vitu vya kipuuzi. Hiyo ndo elimu ambayo NEC walisema kwamba wananchi wapewe elimu kuhusu uwekezaji wa bandari. Hii kweli hivi, yani Damali yetu nafikiria kwamba mimi mpaka sasa nasema ni hawa CCM, I think labda yani sijui ni Mungu labda anaacha wajiumbue wenyewe ili na wananchi waone kwamba hapa hamna kitu. Hiki sio chama cha kuendelea kuongoza Tanzania, eh? Kama kiongozi unaweza ukasimama ukaongea yani utumbo, ukaongea yani sijui ukaongea nini, tuseme shiti ambazo hazina maana, eh? Na bado mnasimama mnajipa haki ya kusema kwamba mnatetea bandari. Mnatetea bandari kwa kitu gani? Mnatetea bandari kwa hoja zipi? Kwa kweli mwingine anasimama hapa anasema sijui kwani mtu akinunua bandari mtu akinunua ardhi anapewa kwenye mfuko aondoke nayo. Serious, yani mpaka unajiuliza hivi hawa watu jamani wana akili tu za kuvalia nguo wasitembee uchi mabarabarani, eh? Maana inawezekana tu ni machizi lakini wanatembea tu wameachiwa na Mungu viakili vya kuvalia nguo. Au kama mtu msomi, mtu ambaye una cheo, ambaye una wananchi huku nyuma ambao wanakuamini, eh? Mmetumwa mje kuelimisha wananchi kuhusu uwekezaji, wananchi waelewe, wawe aware, kuhusu huu uwekezaji wa bandari. Unasimama unaongea ujinga ambao hauna maana. Yaani unaongea, kwa hiyo inamaanisha Mwarabu akiuziwa hii nchi, akibeba akaondoka nayo akaenda nayo kwao Uarabuni, ndo tutajua kwamba ameuziwa. Lakini as long as yuko hapa hapa Tanzania ameuziwa, haina madhara yoyote. Mungu wangu, yani unajua mpaka mtu unashangaa, yani unajiuliza mpaka unashindwa kukosa, unakosa majibu ya kufikiria, eh? Mwarabu huyu ndo ambaye Mzee Mwinyi alimwekeza Ngorongoro. Tunaona watu wanavyopata shida, Wamasai wanavyoishi. Mimi yani nakuwa Damali, nilikuwa zamani nilikuwa najiuliza kwani huu koloni tunaosoma kwenye history ulikuwaje? Yani unakuwaje kwamba mtu alikuwa anaweza yuko kwenye nchi yake alafu anatawaliwa? Yani nikawa najiuliza ilikuwa kuwaje? Yani nimekuja kushangaa na kuja kuona ukoloni nikiwa mtu mzima hivi kwamba mtu kwenye nchi yako bado ambaye ni rais wako wewe, ambaye wewe mwenyewe umemchagua, ambaye hicho kiti bila sisi kumkalisha kwenye hicho kiti angekuwa tu ni Samia wa kawaida tu, ni mama mmoja yuko Zanzibar tu na familia yake. Sisi kukupa idhini ya kukalia kile kiti wa Tanzania, eh? Katiba yetu, japo wa Tanzania sisi kama wananchi hatujakupa hiyo idhini, umepewa idhini na katiba yetu, kukalia kile kiti, ndo uje kugeuza wananchi wawe watumwa kwenye nchi yao. Yani mtu apigwe na Mwarabu, apigwe ili aondolewe Mwarabu apate sehemu ya kufanya anachokitaka kwenye nchi yako ambayo ulizaliwa. Ni sawa mtu aje nyumbani kwenu ulikozaliwa na babako na mama yako, aje akufukuze na yeye ni mgeni, anakupiga na kuondoa nyumbani kwenu. Ndo hiki ambacho CCM wanachotufanyia. Haiwezekani sasa hivi mali zetu wenyewe za Watanzania ambazo hatuja kodi, hatujafanya ni tunu yetu ambayo Mungu ametupatia wenyewe kwenye nchi yetu, utuletee mtu mwingine aje kuitawala milele na milele. Tukitaka kuhoji kwamba jamani, sisi hatukatai kuinvesti, tunataka kabisa waje wainvesti watu ili tuweze kuendana na dunia inavyoenda kwenye uwekezaji. Tunataka maendeleo, eh? Lakini tuonyesheni huyu mtu anainvesti vipi, tutapata nini, eh? Atakavyokuja anainvesti muda gani, atatoa nini, sisi tutapata nini?
Tunataka kuhoji tu kwa uzuri, kwa sababu hizi ni mali zetu. Ni sawa mimi Waizmami nauza nyumba yangu, lazima nijue unanipa shilingi ngapi, lazima nijue kila kitu. Sisi kuhoji tunakuwa tena ni maadui, eh? Tunakuwa tena sisi ni maadui mpaka muendelee kutuinda kama wanyama, muendelee kufunga watu, kuwatoa kwenye familia. Hakuna kitu kinachoniudhi Damaria kuona huu uonevu wanaofanya kina Kingai, kuchukua kushika mawakili ambao wanatetea mali zao, urithi wao na watoto wao na vizazi vyao, mnawachukua tu mnaenda kuwaweka gerezani, eh? Kwa kosa gani? Kwa kosa kwamba amehoji kwamba huu mkataba ni wa muda gani, amehoji kwamba hii terms na condition za huu mkataba, eh? Ndo mfunge au ndo mtishie, eh? Muwakamate kina Mdude wanaoongea, mwende mkawatake kuwasachi mpaka jamani, yani unajua, yani kuna vitu ukiwaza mpaka unawaza sisi wa Tanzania tufanye nini? Ila mimi Damaria nimeshasema sisi tusikate tamaa, haijalishi kwamba tutashinda. Maana watu wengine wanaanza kusema oh, hii issue itakuwa ngumu sana, unajua CCM serikali inatumia vyombo vyote vya usalama. Sisi tusikate tamaa, tuendelee. Yani sisi tusiambiane kwamba nia yetu hapa ni kushinda, aidha tutashinda au hata tutashindwa, lakini tutimize wajibu wetu. Sisi hapa sasa hivi nikiangalia kwenye space tuko watu wangapi Damaria? Kwenye space sasa hivi tuko watu kama sijui kama naweza kama 900, na kuna wakati niliona tulikuwa kama 1100 na kitu.
900.
Ina maana
Tulifika mpaka 1200. Sasa si unajua ni usiku na watu wanapungua.
nenda wanapungua. Sisi watu wote ambao tuko mpaka sasa hivi, huu muda huu ni saa 7 kasoro, tumeweza kuhangaika kupata mabando, tumeweza kutumia mida yetu, muda wa kupumzika nini, tumekaa kwenye hii space. Misi tuna nia njema na hizi bandari zetu. Tukijichukua hivi hivi tulivyo, idadi ya hawa hawa watu tukajitoa, kama ni maandamano wherever, ni kama ni maandamano ya kukutana pamoja, kama ni mtu ameshika bango lake, wherever, ili mradi tuonyeshe kwamba tumekataa huu uuzaji wa hii bandari. Sawa, tutakamatwa, wengine watafanya, tutakamatwa, lakini ujumbe utakuwa umeshafika. Wale vijana walivyo siku ile walivyoandamana walikamatwa, lakini ujumbe na dunia ilikuwa imeshajua. Nadhani hata DP World huko alikokuwa alipata ujumbe wake kwamba Watanzania hawataki bandari yao iuzwe. Sisi wananchi ndo tuna hiyo nguvu. Sisi tusiangalie kwamba tusikate tamaa kwamba sisi hatutoweza. Unajua, tukifanya hivyo hawa watu watatuzoea. Tukimaliza hili watasema sasa si umeona tukishawatishia tu wameshachoka, wanaleta tena wataenda kuinvest TANESCO tena, mwisho watamaliza mashirika yote ya umma. Kwa sisi Watanzania tusikubali. Watumishi wa Mungu, naendelea kuwasihi kama Mtanzania mmoja mnyonge, ninaomba watumishi wa Mungu huko makanisani msikae kuhubiri tu Yesu anarudi lini, acheni dhambi. Hata nyie msipoongea hapa bado ni dhambi, kwa sababu watumishi wa Mungu huko zamani walitumwa kwenda kuwaambia viongozi maovu yao, walitumwa kwenda kuonya na kukemea, na wenyewe wasimame watusaidie kukemea hizi makanisa yote, misikiti, waongee, waambie hawa wawaambie washirika wao DP World ni nani, wawaambie kwa nini Watanzania tunapinga huu mkataba. Kila mtu aweze kuwaelezea kila unapokuwa mkataba huu tuwe nao. Damaria, kuna mtu nimeona anaomba kwenye space mkataba huu kwa Kiswahili, nikasema Damaria, nitakwambia huu mkataba muweke, tuwe tuna utweet na kurudia na kurudia, tu forward, kila mtu awe nao. Tunavyokutana tu discuss hata kwa ule uchache, hatujui sheria, lakini kuna mambo ambayo ni basic ambayo kila mtu tu kimwambia anaweza akajua. Ambia huu mkataba bwana hauna ukomo, huu mkataba hauonyeshi sisi tutapata nini, ila inaonyesha haki sisi tutawatendea nini wale watu. Hivyo tuendelee kusambaza hii elimu, kila mtu ajue. Na mdogo wangu alikuwa ananiambia, sister, huku kijijini bwana tumekutana na mama fulani tunaongea ongea, hatujui sana mambo ya mikataba, lakini unasikia kila mtu anakuambia hey, unawezaje ukauza kitu wakati hujaambiwa ni muda gani? Sasa tunauza, tunaongea zile pointi nyepesi tu ambazo ni za kawaida, lakini tunaelewana. Watu wana complain, watu wanajua kwamba hapa kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho sio. CCM wanauza nchi mdogo mdogo, mwisho watatuuza na sisi. Kwa tuwe serious sisi, tuongee wenyewe kwa wenyewe, tuambiane. Unapotoka kama mama uko saruni, endelea kuambia wenzio waliopo saruni. Ukienda sokoni, Unanunua nyanya zako, ongea mawili matatu, jamani hizi nyanya tununue, unajua muda si mrefu hapa zitapotea, Waarabu wanakuja hapa, vitu vitaongezeka bei. Ongea lugha nyepesi ambayo inamsababisha mtu ambaye uko naye kukulingana na alipo akuelewe. Kwa tuendelee kuongea, tuendelee kupiga nyundo hawa watu, tuendelee baki, tumeshaanza kuwazidi point. Kama unasikia mtu anasimama, ameenda ametumwa, amepewa pesa kwenda kutetea huu mkataba, anafika pale point hana, anaanza kukuambia oh, tutachanganya damu. Mwingine anakuambia oh, kwani watabeba hii DP World wataenda nao? Ni kwamba hawana point. Mwingine anatuambia oh, huyu ni mama hawezi akatelekeza watoto, sijui hajawahi kuona huwa kuna wamama wanazaa watoto na wanatupa mitaroni, sijui yeye hajai kuona hicho. Kwa hiyo inamaanisha pointi zao wenyewe their point are too weak. Kwa pointi zetu sisi zina mashiko. Kwa tuendelee kupiga nyundo, tuendelee kuongea, tufundishane, tupeane elimu kwa yule ambaye hana elimu, tuambiane na more than tusikate tamaa. Sisi tuendelee kupambana, ule moto tulioanza nao huo huo tuende nao mpaka pale to the point ya mwisho, sisi tuwe na moto huo huo. Watapata taarifa kwamba Watanzania sisi hatujalala, Watanzania tuko macho na tuko serious na hiki tulichokianzisha. Kwa kama Samia Suluhu yeye alipo ameziba masikio, hataki kusikia, atasikia tu kelele zitakapozidi, itabidi asikie. Tuna hawa hata kama sio yeye, hawa Waarabu sisi tutaendelea kuambia kwamba pesa zenu hamkutupatia sisi. Kama mlikuwa na nia njema, kosa mmeanzisha nyie. Kama mlikuwa na nia njema ya kuja kuinvest, terms and condition are there, contract are there. Kwa nini hamkuja mzungumze, mpewe contract, msaini vizuri? Kwa nini mlikuja mnatoa rushwa? Mliambiwa kwamba Tanzania ndo wapokeaji rushwa wazuri. Kwa rushwa zenu mlizotoa nyie mtajua hizo pesa zenu mtarudishiwaje. Kila mliyempa pesa atapike pesa zake awarudishie, ila sisi tunasema Watanzania kwamba hatutaki mje kuinvesti, labda kama huu mkataba ufe mrudi mjipange upya. Hatuwakatai kwa sababu nyie ni Waarabu, hatuwakatai kwa sababu nyie ni Waislamu, hatuwakatai kwa sababu mmetokea sijui Dubai. Hapana, kama huu mkataba ufe, mrudi mjipange upya, mje na mikataba inayoeleweka. Watanzania hatuna shida na nyie, kwa sababu haya mikataba hii ya ovyo ya DP World tumesha tuisikia nchi zingine, tumeshasikia kwenye nchi zingine mambo yao, hii mikataba ya ovyo. Kwa sisi hatutaki kuingia mkenge. Kwa taarifa wawe nayo, na Watanzania tutaendelea kupiga kelele, hizi taarifa zitamfikia huyo DP World huko alipo kwamba wenye nchi yao wamekataa. Kwa hiyo ninarudia, kama akija kuwekeza basi ataenda, kila mtu aende kwenye eneo kama la Mama Samia anawekeza kwenye eneo lake ardhini kwake hapo, kama ila kuwekeza kwenye bandari zetu. Watanzania sisi hatujakula pesa yake na hatujakubaliana kwamba aje kuwekeza hizi mali. Hizi mali asili sio za CCM wala sio za Mama Samia wala sio za Mbarawa wala sio za UVCCM wala za nani. Hizi ni mali za sisi Watanzania ambao tumekataa, hatuuzi bandari yetu. Damaria, naomba nikutakie usiku mwema, tuendelee kupambana.
Shukran sana, asante sana. Lakini nadhani ulimsikia Shangazi Catherine alisema hiyo kesi ilishafika na wanafahamu kwamba hawakubaliki. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo ya kurudisha pesa, sasa ndo imekuwa issue.
Sasa hiyo pesa ndio itabidi warudishe tu, yaani Waarabu wenyewe sisi tutawaandikia hata kwa sijui jamani nani hawana tusafisiria kwa Kiarabu, maana na sisi Kiswahili labda hawajui, hata Kiingereza wapewe kwa Kiarabu kwamba sisi hela zao hatujara.
Haya.
Wao wanaenda kwa mtu mmoja mmoja, wanamwambia wewe ulikula dola 100 zetu, rudisha.
Ndio.
Kama atauza watoto wake na familia yao, kama watawachukua watumwa wawachukue tu, ila sisi mambo ya bandari tumeshakataa wenye bandari yetu.